Chui Television. Kipindi hewani ni kipindi cha elimu kutoka Chui Television. Mtangazaji wako ana Harriet Herman. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Chui TV na chaneli yetu ya Misungwi CDTTI. Leo tupo katika chuo cha Misungwi CDTTI tukizungumzia masuala mbalimbali ya kielimu. Mimi pamoja na mtangazaji wangu atajitambulisha.
Mimi ni Gilbert Ema Kapotela na kipindi wani ni wanafunzi na elimu. Kwako Ana Elliot.
Asante sana Gilbert. Leo tuna wageni studio. Ningependa kuwakaribisha wageni wetu, karibuni.
Asante sana.
Tutakuwa na maswali mbalimbali kuhusu elimu na hawa ni wanafunzi kutoka Misungwi CDTTI. Gilbert, nakukaribisha uanze na maswali.
Ndio. Swali la kwanza labda jamani, kwema lakini mko wazima?
Safi. Safi kabisa.
Mbona kama mmepoa hivi?
Hatujapoa.
Sawa sawa. Labda swali la kwanza kwa Bwana Risto.
Ndio.
Labda una enjoy vipi na vipindi vya hapa chuoni? Vipindi vya nje na vya ndani. Una enjoy vipi kama Risto?
Yes, mimi kama Risto hapa vipindi ambavyo naenjoy navyo ni vipindi vya darasani. Kwa mfano mimi naweza kusema vipindi ambavyo na enjoy navyo hapa chuoni ni vipindi vya darasani, kama lecture anakuwa na kipindi ana attend on time. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo na enjoy navyo ni vipindi. Kwa mfano mwalimu anapokuwa na kipindi anakuja kwa wakati wa muda mwafaka kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo na enjoy navyo. Vitu vya nje kidogo kwenye swala zima la michezo. Swala zima la michezo sisi tunavyoona hapa chuoni huwa tuna ligi ya kila mwaka. Ni vitu ambavyo kila mtu anafurahia na enjoy.
Sawa sawa, asante. Bwana huyu ni Risto kama alivyosema, anaenjoy sana akiwa chuoni. Anakipenda chuo cha Misungwi CDTI. Labda ana Elliot, kama una mjumbe wa kuweza kumuuliza swali kwa upande wako.
Wajumbe ni wengi na maswali ni mengi na kipindi ndo kinaanza. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu ya Chui TV. Swali kwa mjumbe Festo. Naomba nikuulize, ni mafanikio yapi unayoyapata hapa chuoni?
Kwa majina naitwa Festo Bernard Lukosi, mwaka wa kwanza. Kwa mafanikio niliyopata toka nimefika hapa chuoni Misungwi CDTTI, mojawapo ni tunafanya elimu kwa uhalisia zaidi na vitendo. Hivyo inatupelekea sisi wanafunzi tunajifunza kiuhalisia zaidi na vitendo, hata tunapoenda kwenye field tunakuwa more in practical. Asante sana.
Asante. Hayo ni mawazo kutoka kwa kijana Festo kutoka Misungwi CDTTI. Makapotela, hichi chuo hichi kina ushawishi.
Naam. Inaonekana wazi kana kwamba ni mazingira ambayo umeyapenda na unapenda jinsi ambavyo elimu inatolewa kwa upande wako.
Nikukaribishe. Sana.
Labda kwa upande wa Yombo, wanamuita Yombo. Labda unaonaje uzuri wa chuo chetu labda kwa upande wako?
Naam, mtangazaji, kama ulivyonitambulisha kwa majina, anaitwa Yombo John. Sawa, ni mwanafunzi mwaka wa kwanza au ni mwanachuo mwaka wa kwanza.
Ndio. Yeah.
Mimi kwa uzuri wa hiki chuo, sawa, au kwa mafanikio ya hiki chuo, sawa, niseme kwamba ni chuo kimoja ambacho ni chuo kizuri, sawa. Nikizungumzia chuo vizuri, siwezi nikaacha kukizungumzia chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi. Ni chuo ambacho kizuri ambacho kinatoa kozi ya civil engineering with the community development.
Kwa manake mnapata vitu vile kwa mpigo manake ni 2 in 1, si ndio hivyo?
2 in 1.
Hatari, ndio?
Yaani labda nirejee kwenye swali lako niseme kwamba chuo chetu ni kizuri. Nikizungumzia uzuri wa chuo chetu naweza nikazungumzia katika sekta mbalimbali.
Ndio.
Sawa, nizungumzie sekta ya mazingira. Chuo chetu kimazingira ni hapo vizuri vizuri sana. Sawa, nizungumzie swala la labda library. Sawa, tuna library za kutosha, tuna computer room za kutosha ambazo kila mwanachuo, sawa, ana uhuru wa kufanya au kujisomea wakati wowote na muda wowote anaotaka.
Anaotaka.
Kwa hiyo tunazungumzia ile haki ya mwanachuo inapatikana hapa.
Napatikana hapa.
Sawa.
Eh bana, asante. Huyu ni Yombo na Yombo John ya anazungumzia uzuri wa chuo chetu. Nafikiri ni kweli anachokisema kwa upande wake, anachozungumza kina uhalisia ndani yake. Labda kwako ana Elliot, endelea na mjumbe mwingine, labda mjumbe mwingine.
Nimesikia kutoka kwa mjumbe Yombo anasema mambo ya mazingira. Hapa nikiangalia katika listi yangu ya maswali kuna kijiswali cha uchokozi kuhusu hayo hayo mazingira. Ningependa kumuuliza Miss Jacqueline kuhusu mambo ya mazingira. Mazingira ya shule yana ushawishi katika masomo, yanavutia, yana ubora gani au ni changamoto pia mazingira ya chuo? Jacqueline.
Nashukuru mtangazaji. Kwa majina naitwa Jacqueline Matias, ni mbunge wa darasa wa NTA level 4.
Kiufupi, mazingira ya hapa chuoni ni mazuri, yaani ni mazingira yametulia, ni mazingira yanayoonekana vizuri kabisa. Nikitazama zaidi, wanafunzi wameamua kutengeneza hadi vimbweta vya kujisomea wao kama wao kwa ajili ya kuboresha mazingira zaidi. Pia nikiangalia zaidi kimazingira, madarasa yanazidi kuwa mazuri tu kila siku. Kwa kiufupi, mazingira ni yanavutia sana, mazingira ni mazuri, kila kitu unakipata hapa.
Wow. Makapotela.
Naam.
Nasikia hicho chuo kinatoa matechnician. Mpaka wanajenga na wana ujenzi.
Mafundi wanajenga mpaka vimbweta.
Hapana.
Hatari.
Karibu kwa swali.
Labda kwa upande wa swali lingine, kwa upande wako Masanzu, wanamuita Masanzu huyu. Labda kwa upande wako vipi kuhusu miundombinu sasa, labda miundombinu ya maji, umeme, majengo, unazungumziaje kuhusiana na chuo cha Misungwi CDTI kwa upande wako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Wilson Daudi Masanzu, mwaka wa pili. Kwa swala la miundombinu, naona miundombinu ya Misungwi CDTI yanazidi, mazingira yetu yanazidi kuwa juu zaidi, kila siku unazidi kuongezeka na kubadilika. Tukiangalia sisi kipindi tunafika mwaka jana tulikuta madarasa of course yalikuwa ni ya kawaida ambayo yalikuwa yanavutia, ila sasa hivi kuna madarasa yanazidi kujengwa kwa haraka sana na kuna karakana limeongezewa jingine tena kwa ajili ya kwenda kufanya practical, kwa mfano za welding na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa upande wa serikali mimi ninavyoona imeliunga hili swala imeliunga mkono hili swala kwa kiasi cha juu sana. Tukiangalia mwaka huu semista ya kwanza alikuwepo naibu waziri hapa kwa miundombinu, alizungumzia kwamba atatuunga mkono katika swala la miundombinu katika chuo chetu hiki, na tunaona kwa kweli of course pesa zimekuja kwa wakati na tunaona madarasa mengi, makarakana mengi yameboreshwa na yameweza kukamilika. Pia vile vile kwa upande wa maji, upande wa maji tangu nifike mimi hapa chuoni sijaona tatizo lolote la maji, maji kukatika, maji sijui shida ya maji wanafunzi hawapati. Maji yanapatikana muda wote kwa wakati na hajawahi kukatika. Pia katika swala la umeme, swala la umeme tukiangalia toka mimi nije hapa mwaka jana sijawahi kukutana na changamoto yoyote ya kukata kwa umeme, labda yani sijawahi kukuta. Umeme upo tu kila siku, yani wanafunzi tunajisomea kwa wakati wote, na madarasani umeme ni wa kutosha tu. Miundombinu mingine labda naishukuru tu serikali imeweza kutuletea na mfumo wa wifi kwa ajili ya wanafunzi kuingia mitandaoni kusearch material tofauti tofauti. Yani ndio kitu ambacho mimi najivunia sana nikiwa hapa Misungwi CDTI tofauti na vyuo vingine.
Bwana huyu ni Masanzu na anazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na vitu ambavyo kimsingi vipo katika chuo chetu. Masanzu, shukuru sana sasa. Labda kwako Madam Ana Eliet hapa, kama una swali lingine kwa mjumbe.
Maswali ni mengi Mr. Makapotela, ila kuna jambo limenigusa hapo kutoka kwa Masanzu. Anaongelea mambo ya wifi. Nikajiuliza hawa matechnician hizi simu zote, matablet nini? Kumbe wana bando la bure.
Wanaishi maisha sana mazuri.
Hapo Ikulu bana.
Hatari sana, hatari.
Haya, tuendelee na maswali. Mpenzi mtazamaji wa Chui TV, usisahau kusubscribe channel yetu ya Chui TV pamoja na channel yetu ya Misungwi CDTI. Nikiendelea na maswali bado ni mengi nikiangalia na tukikimbizana na muda, ningependa kumuuliza Bwana Nimrod. Vipi katika chuo chenu? Tunaweza tukawa tuna miundombinu ya kila aina, kila kitu, mnaishi bata sawa, lakini ushirikiano kati ya wanafunzi na walimu ukoje? Naomba tuelezee kuhusu ile jambo.
Asante. Majina naitwa Simbiliani, ni mwaka wa kwanza. Ushirikiano kati ya walimu na wanafunzi ni mkubwa katika afya, elimu na kila kitu, na pia wanatusaidia kutatua changamoto ambazo zinatukumba.
Wow, asante. Inaonekana hii shule ni kama Paris.
Ndio hiki chuo ya Kipo vizuri sana.
Bwana Makapotela. Hichi chuo hapana. Kiko vizuri sana.
Lakini vyote hivyo kama ndo kwanza unazidi kutufuatilia ni kwamba vitu vyote ambavyo vimezungumziwa hapo, sio kuna baadhi ya sifa ambazo kimsingi unaweza za kupelekea au za kupelekea kana kwamba ukajiunga chuo chetu. Labda kwa upande wa masomo, masomo yako manne tu ambayo unakuwa unazingatia. Unazingatia somo la physics, la fizikia, la kemia, hesabu na pamoja na Kiingereza. Katika masomo manne uwe na walau D hizi mbili tu.
Itasaidia sana ise. Bwana Ana Elliot, endelea kidogo mama, kidogo tuendelee kuzungumzia mambo bana.
Naam. Nikiangalia hichi chuo kinashawishi. Kwa mpenzi mtazamaji, kadri unavyozidi kufuatilia vipindi vyetu, jaribu kufuatilia kama una ndugu, jamaa ambaye anapenda kujiunga katika chuo chetu, asubscribe katika chaneli yetu ya Chui TV kujua mambo mengi zaidi katika hichi chuo pamoja na chaneli ya Misungwi CDTTI. Swali la nyongeza kwa wajumbe waliopo hapa. Bwana Wilson,
Ndio.
ningependa kuuliza miundombinu ya chuo. Kuna mdau aliongelea kuhusu miundombinu ya chuo kwamba maji, nini, kila kitu kinapatikana. Napenda kurudia hili swali kwa sababu kwenye kila kitu kikiwa kizuri lazima kuwe kuna vijichangamoto. Je, kuna changamoto yoyote katika miundombinu, labda madarasa, ukikaa darasani maji yanavuja, nje huku labda kuna sehemu ambazo zina matatizo, mabomba, kuna sehemu vyooni, vyoo vikijaa labda mnacheleweshwa kufanyiwa usafi.
Lazima wakazi.
Naomba tuelezee zaidi kuhusu hii miundombinu inayopatikana hapo chuoni kwenu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa changamoto, yani naweza nikasema zipo kama hazipo. Kwa sababu gani? Tukiangalia hiki chuo kwa upande labda tuseme labda madarasani au maji kuvuja, labda mabomba limekatika. Tukiangalia hiki chuo chetu kwanza kinaitwa civil engineering. Tunasoma kozi ya civil engineering. Kwenye hiyo kozi ya civil engineering inatoa vitu tofauti tofauti. Kuna watu mle wanasoma mambo masuala ya plumbing, masuala sijui ya electricity tunasoma, mambo ya welding tunasoma. So far, yani civil engineering inafundisha vitu vingi kwa wakati mmoja. Labda ikitokea linkage yoyote ile kwenye masuala ya maji au umeme umekatika, yani shida haipo kabisa mimi ninavyoona, kwa sababu tayari wanafunzi tunakuta tumesha be trained mwaka wa kwanza tu ule ule semester ya pili tunafundishwa namna ya kuconnect mabomba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoona changamoto, vifaa vipo vya kutosha, yani haya ma connector, ma valves vyote vipo. Endapo ikitokea tu linkage yoyote ile, mwalimu ana uhuru wa kumselect mwanafunzi yeyote ile kutoka mwaka wa kwanza, kwa sababu tunasoma kwa practical zaidi, yani practically anaenda kuconnect yeye mwenyewe hivyo yani.
Kwa sababu
Bwana huyu ni Masanzo ese. Na ndio maana kwambia hivi ukiishi kifundi utakuwa umesoma ufundi.
Ndio.
So nakushukuru sana ese. Labda kingine kama unataka ku apply labda unaingia pale www.misungwicti.ac.tz, utaingia hapo utakutana na fomu ambazo kimsingi utaingia hapo uta apply online, ukitaka online, ukitaka uje uchukue fomu hapa chuoni zinapatikana. Ukitaka labda utume kwa barua pepe inawezekana. So ni vitu kama hivyo. Karibuni sana sana wanafunzi wote, watu ambao mna sifa za kuweza kujiunga na chochote ambacho kama wanavyosema kwamba uzuri wake, yaani uzuri wake wa chuo chetu jinsi kilivyo na nini. Kwa tunawakaribisheni sana wanafunzi wote ambao mna hivyo vigezo vya kuweza kujiunga katika chuo chetu cha Misungwi CTI. Labda kingine ni kwamba hii ni Chui TV, channel yetu, YouTube channel yetu, na usiache kusubscribe kwenye Chui TV pamoja na Misungwi CTI. Nafikiri utakuwa umepata vitu vingi sana vya msingi ambavyo kimsingi vinaweza kupelekea kupata details za kutosha kuhusiana na chuo chetu pamoja na udambu wote wa chuo na vitu vingine vyote aisee. Madam.
nina swali la mwisho hapa Bwana Makapotela. Wadau waliopo hapa wanatutazama live kupitia Chui TV. Kuna mmoja amejaribu kunitafuta na ameniuliza hichi chuo kina nani wanafunzi wa aina mbalimbali, wanasema mambo ya communication, community development pamoja na civil engineering. Sasa nimeulizwa na mtazamaji hapa ambaye anatufuatilia, anasema kama kuna kila kitu, is there any mistake in teaching? Yani ana mean kwamba kama kuna changamoto katika nini ufundishaji kwa walimu, if the teachers are present in the school, yani anamaanisha kwamba kuna walimu wa kujitosheleza, kwamba kuna changamoto ambazo hazijatajwa maybe kwa walimu, kwamba walimu wapo wa kujitosheleza, and if there is no, it means that is the good school and the college needed. Yani kama hamna hizo changamoto, hiyo ndio college inayohitajika. Huyu ni mwanafunzi kutoka shule fulani, naiweka brackets.
Atakaje apply sasa hapa.
Anataka kuapply. Tunaweza tukapata wanafunzi kutoka fedha hapa, maana naona Kiingereza nimetumiwa hapa mpaka mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka kukisoma.
Yeah. Watu wanapenda Kiingereza kingi nini? Bwana hatari madam, lakini unajua
Ndio.
Yaani swali la huyu linasema hivi, nimejaribu maana mimi si mzoefu.
una
Ndio mzoefu wa hizo kazi.
Wewe si ni fundi.
Anasema hivi, walimu wanajitosheleza wa hapa chuoni? Ningependa kuuliza swali hili kwa Bwana Frenki, kwa maana mmesema changamoto zote.
Hamjaongelea walimu wenu, ushirikiano sawa, wanaweza kuwepo walimu wachache mkashirikiana nao vizuri. Je, wanajitosheleza?
Yeah, Mr. Frank pale atujibu hilo swali.
Nashukuru sana kwa kunipa hii chance. Kwa majina yangu mawili naitwa Frank Yombo. Kwa upande wa changamoto kwa walimu kwenye hichi chuo nadhani hazipo kabisa. Naweza nikasema hazipo kwa sababu gani? Ukiangalia upande wa practical walimu wote wanajitosheleza. Upande wa madarasani wako vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa changamoto hichi chuo hakina changamoto ya walimu.
Labda kwa nyongeza, ndugu mtangazaji, kwa upande wa walimu, kwanza mimi ninavyoona hiki chuo kina walimu wengi sana na wanatosha. Unajikuta kuna baadhi ya masomo yani hadi anafundishwa na walimu wawili, yani walimu wapo wengi sana na wanatosha, wenye kibali kutoka kwa serikali moja kwa moja. Tukiangalia kwenye upande wa practical, kuna walimu ambao of course ni very very technical. Yani tukienda kufanya practical, yani mimi mwenyewe hadi nilijiuliza, kwa hiyo kumbe tunafaidi sana. Tukienda labda tulikuwa tunajenga vimbweta. Yaani mwalimu anakufundisha, anakuelekeza moja kwa moja, yani vitu ambavyo alikufundisha darasani na mkianza kupractice, yani ni vile vile. Pia vile vile vifaa vya ufundishaji vipo vya kutosha, labda maybe tuseme wanafunzi tupo wengi darasani, kwamba mwalimu atahangaika labda kufundisha wanafunzi ni wengi. Kuna maprojector madarasani, kuna mic za kutosha za kufundishia tu. Kwa hiyo kwenye upande wa walimu, of course hilo swala halina changamoto yoyote ile.
Labda Yombo kwa kuongezea Yombo.
Naomba niongezee kitu kimoja kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba imeweza kupambana mpaka kutuwekea miundombinu mizuri ambayo kila mtu mwanachuo wa chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi sasa anawiwa kuapply hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimshukuru sana, yani nitume salamu hizi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tuseme kwamba tupo pamoja naye kama sisi vijana, kama wanachuo tupo pamoja naye.
Yeah. Bana, hawa ni wanafunzi wa chuo cha Misungwi CDTTI na wana imani sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ya, kwako madamu wetu ana Eliot, labda kama wanaona kama muda
Mimi sina la ziada kwa kweli, mtangazaji Gilbert, na nikiangalia hapa muda umetutupa mkono.
na
Nipende tu kuwashukuru wadau wetu waliokuja leo katika kipindi chetu cha elimu kupitia Chui TV.
Ndio. Ndio.
Ila mpenzi mtazamaji wa Chui TV, usisahau kusubscribe channel yetu ya Chui TV pamoja na channel ya Misungwi CDTTI kwa more information zinazopatikana katika chuo chetu pamoja na channel yetu ya Chui TV. Mwakapotela, kwako kama una la ziada tufunge kipindi.
Naam. Mimi kwa upande wangu sina la ziada madamu wangu, nashukuru sana wadau ambao mmefika hapa. Na naona kabisa mmetoa ushirikiano wa kutosha kabisa, tunashukuru sana kutoka moyoni mwetu kabisa, tunafurahi sana kuna watu kama ambao wanatoa challenge ambazo kidogo zinakuwa na fit.
Tunaenjoy sana kuwepo hapa.
Nashukuru sana ise. Madam, kama unaweza kufunga funga tuondoke mama.
Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Chui TV kwa kuangalia kipindi chetu mwanzo hadi mwisho, na kama unaanza bado hujachelewa, unaweza ukasubscribe kwa kuona vipindi vilivyopita na vilivyopo. Muda ni kama kawaida, utaangalia ratiba katika chaneli yetu ya Chui TV. Mimi sina la ziada, nilikuwa na mtangazaji wangu Mr.
Gilbert A Mwakapotela.
Gilbert. Asante sana kwa kutuangalia, na wadau tungependa mpunge mikono kuashiria tumefunga kipindi.
Bye. Bye bye, tunashukuru sana.
Asante mpenzi mtazamaji.